Hiyo mahali popote ulipo mpendwa, una kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ya kuvuka mwaka salama. Na leo ni siku ya 10 na fikiri ya tatu, 13 mpendwa, na bado uko hai, uko mzima na muheri wa afya. Una kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Na ndio maana Biblia inasema, ukisoma ndani ya Biblia kwamba kwenye kitabu cha Filipi 4, Philippians chapter 4 verse 6, Biblia inasema usije ukajisumbua katika jambo lolote, bali katika kila neno omba, sali na umshukuru Mungu. Ukiishi na hivyo vitu vitatu utabarikiwa sana mpendwa. Lazima ujue mahali ulikotoka na mahali unakoelekea mpendwa, na hapo ndipo utaweza kuona wema na utukufu wa Mungu. Maana Mungu kusudi lake ni ya kubariki. Mungu mpango wake ni ya kupa matumaini katika maisha yako. Maana mawazo anayotuwazia sisi sio mawazo ya mabaya, bali ni ya kutupa sisi tumaini siku zetu za usoni. Na ndio maana anasema kwenye kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, Mungu anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu na ya ajabu usiyoyajua wewe. Ukitaka kuona mambo makubwa na magumu na ya ajabu, ita jina la Yesu. Haya yote Mungu atakuonyesha. Utaimba wimbo mpya katika maisha yako mpendwa. Wengine wakilia, utakuwa ukitabasamu na ukicheka. Wacha nikwambie ukweli, maana hakuna mwanadamu anaweza kufanya wewe upate furaha kama ile unaweza ukapokea kutoka kwa Mungu. Atakupa amani inayopita ufahamu wa mwanadamu. Kwa Kiingereza huwa inasema which surpasses the understanding of human beings. Yaani amani ambayo haieleweki inakuwa namna gani? Yaani unakuwa unajisikia una amani, amani ya ajabu. Hata ukilala ndani ya nyumba na hujafunga mlango, unalala na unaanza kukoroma. Amani. Kwa nini? Yesu amekuwa mlinzi wako, huwezi kuogopa. Unapewa amani ambayo inapita ufahamu wa kila mwanadamu. Acha nikwambie ukweli. Unajua amani, hakuna kitu cha amani cha maana kama amani. Wewe unakumbuka kuna story ilipeanwa juzi ya mama mmoja aliyeuliwa huko kule Mombasa. Yaani waizi walikuja wakavuka ukuta wa kwanza, wakavuka ukuta wa pili, alafu tena wakaenda wakakata dirisha na ni ya chuma, wakampata mpaka ndani na wakammalizia. Walipita kuta mbili na wakakata ile chuma na wakammalizia mpendwa. Hakuna kitu cha maana kama Mungu akikupa amani. Hakuna kitu kinaweza kikakuzuia dunia hii usipate kifo. Hata kama utakuwa kuna kuta kama nne, mzee kifo akija atakupata mpaka hapo. Ndio maana Biblia inasema wale wanaolinda mji, Mungu asipoulinda wanafanya kazi ya bure. Wale wanaolinda maisha yao na Mungu hajalinda maisha yao wanafanya kazi ya bure. Unaweza ukawa unakula chakula kizuri, kile wasomi wanasema ni balanced diet. Yaani unakula protini, unakula carbohydrates, unakula vitamini. Unafikiri uko salama salimini kwa sababu umekula kile chakula kinachohitajika ili kikupe afya nzuri. Lakini wacha nikwambie ukweli, chakula hakiwezi kukuletea afya. Afya yote duniani inatoka kwa Mungu, sio kwa vyakula. Ukifikiri chakula ndio itakupa afya, umejidanganya mpendwa. Ni wengi wanaokula vizuri kukushinda na hawana afya. Mungu asipolinda mwili wako, wanaolinda wanafanya kazi ya bure. Na ndio maana Inasumbua watu, maana watu wanafikiri watajilinda. Huwezi jilinda mpendwa. Mungu asipolinda utakuwa unafanya kazi ya bure. Kuna vile itaweza kukusaidia mpendwa. Ugonjwa utakuwa ukitoka from nowhere, unakuja unakupata wewe, ndiye utakuwa ukifanyiwa majaribio ya madawa. Yaani manasi wakitoka kwenye college zao, wewe ndio wanakufanyia majaribio kama itafanya kazi. Just imagine. Yaani wana experiment na mwili wako, kwa sababu magonjwa imetoka from nowhere, imekuja sasa. Wanasema huu ni ugonjwa mpya, watatujaribia huyu kama atapona ama hatapona. Wanaanza kujaribia na mwili wako. Imagine mpendwa, hiyo sio maisha. Ukitaka kubadilisha hayo maisha, lazima umpate Yesu mpendwa, ili akuokoe, akulinde na kila aina ya ugonjwa, ili Bwana awe pamoja nawe, ili ukae salama na uwe na amani, ili Mungu akulinde. Maana Mungu asipokulinda, ukijilinda unafanya kazi ya bure. Na ndio maana watu wengi wanashinda si haba katika dunia hii. Dunia kuna watu wanaomboleza mpendwa. Ugonjwa huu ukitoka unaingia mwingine, ukitoka huu unaingia mwingine, ukitoka kwa huyu unaingia kwa mtoto, ukitoka kwa mtoto unaingia kwa mama, ukitoka kwa mama unaingia kwa baba. Yaani inazungukia pale tu, hakuna kupumzika. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, mahali popote alipotembea alitenda mema, aliponya wagonjwa, aliwafufua wafu. Unakumbuka Lazaro alikuwa amekufa, amekaa kaburini siku 4, alifufuliwa. Alikaa kaburini siku 4 na Yesu alimfufua akawa hai tena. Mahali popote Yesu alipotembea alitenda mema. Hata wewe akikutembelea leo atatenda mema. Kama ni mgonjwa utapona katika jina la Yesu. Kama maisha yako ina shida, haya matatizo atayaondoa katika jina la Yesu. Maana na uwezo, mahali popote Yesu alipotembea alitenda mema. Alitembea nyumba ya Simon Peter, akapata mama mkwe wa Simon Peter alikuwa mgonjwa kwa homa, hawezi kuamka, awapikia wageni. Yesu akaenda pale kitandani akamwambia, amka, umepona. Mama akaamka akaanza kushughulika, homa ikamwacha. Mahali popote Yesu alipotembea alitenda mema. Na wewe kutana na Yesu leo ili mema hayo ya kupata mpendwa, utaanza kuimba wimbo mpya katika maisha yako. Maana Mungu akikulinda sio kama ulinzi wa wanadamu, sio kama ulinzi wa pesa. Unajua watu wengi wanaona kama pesa inaweza kawalinda wakakaa maisha mazuri. Ni kweli pesa ni ulinzi, sikatai, lakini ulinzi wake sio kama ule Mungu anaotoa. Money can be your security, yes. You can have the best doctor in this world because of money. Unaweza ukapata daktari yule wa maana sana katika dunia hii. Kwa sababu gani? Una pesa. Unaweza ukaenda kwenye hospitali ya maana katika dunia hii. Kwa nini? Una pesa. Pesa ni ulinzi, inakulinda, lakini ule ulinzi inayokupa sio kama ule Mungu anaotoa. Na wa Mungu ni wa bure, hakuna malipo. Anakulinda bure, hakuitishi chochote. Kile anachotaka ni utoe moyo wako. Anakuambia nipe moyo wako, ni ulinde. Full stop. Hakuna kitu nyingine anataka. Anasema nagonga mlango wa moyo wako, ukiniruhusu niingie nitakulinda. Hiyo tu. Yaani Mungu hataki mambo mengi, hapana. Anataka tu ufungue mlango wa moyo wako. Just that. Aingie ndani tu, alinde. Atalinda maisha yako, akupe afya, akulinde na mabaya yote ya dunia na uchungu wote wa dunia akulinde nao, upate kukaa salama. Atakupa amani ambayo haujapata kuiona. Wacha nikwambie mpendwa, amani ni kitu cha muhimu mpendwa. Ndio maana Biblia inamuita Yesu Prince of Peace, mfalme wa amani. Hivyo ndivyo Biblia inamuita Yesu, kwa sababu Yesu ana majina manne. Jina la kwanza la Yesu anaitwa Baba wa milele, kwa Kiingereza anaitwa Eternal Father. Hilo ni jina la kwanza la Yesu. Jina la pili la Yesu anaitwa Almighty God, yaani Mungu mwenye nguvu. Huyo ni Bwana Yesu mpendwa. Hiyo ni jina la pili la Bwana Yesu. Jina la tatu la Bwana Yesu anaitwa mshauri wa ajabu, yaani a wonderful counselor. Yeye ndiye ushauri wake kwa mwanadamu ndio unasimama milele na milele. Ukitaka ushauri ulio bora wa kuendesha maisha yako, ukitaka ushauri ulio bora wa kusimamisha ndoa yako, ukitaka ushauri ulio bora wa kusimamisha biashara yako, ukitaka ushauri ulio bora ukiwa umevurugana na mke wako ama biashara yako imekutesa, ushauri huo unapatikana ndani ya Yesu, kwa sababu Yesu ndiye mshauri wa ajabu. Is a wonderful counselor. Hilo ni jina la tatu la Yesu. Jina la nne la Yesu anaitwa mfalme wa amani, Prince of Peace. Yesu ni mfalme wa amani. Ukitaka amani inayodumu leo na hata milele, unaipata kwa Yesu. Ile amani ambayo inapita ufahamu wa mwanadamu inapatikana kwa Yesu. Kwa hivyo Yesu ni kila kitu katika yote na ndani ya yote. Kwa hivyo ukishampata Yesu akuokoe, unapata yote katika yote. Ndio. Ole wako wewe usiye na Yesu. Wacha nikwambie ukweli. Shida na matatizo itakufuata milele. Maana Mungu haombi ati uokoke. Kuokoka ni lazima kama unataka maisha yako yabadilike. Wacha wale watu wanasema hakuna kuokoka. Wacha nikwambie mpendwa, Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Mungu hawezi sema kitu ambacho hawezi kutimiza. Wewe ndiye muongo unasema mtu hawezi kuokoka duniani. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 16 mstari ni ule wa 3, Biblia inasema watakatifu waliopo hapa duniani, sio watakatifu waliopo mbinguni, hapana. Watakatifu waliopo hapa duniani, hao ndio walio bora na hao ndio wanaompendeza Mungu. Kwa hiyo hapa duniani kuna watakatifu. Soma kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3, yani Psalms chapter 16 verse 3. Kuna watakatifu hapa duniani na Mungu anasema wapo. Kama Mungu anasema wapo, mimi ni nani nipinge? Kuna watu wanasema mtu hawezi kuwa mtakatifu akiwa hapa duniani. Hata leo kuna watu wanaamini huwezi kuwa mtakatifu duniani, lakini Biblia inasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora. Ni watakatifu wa aina gani mpendwa? Ni watakatifu wa kwa njia ya neema ya Mungu. Biblia inasema ukimwamini Yesu unahesabiwa haki bure kwa neema. Yaani ile imani ulio nayo kwa Yesu inahesabiwa kuwa ni haki ulio nayo mbele za Mungu. It is righteousness. Na hao ndio wenye haki wanaozungumziwa na Mungu. Maana tunatembea dunia hii kila siku tunaoshwa, tunakuwa safi. Na ndio maana Biblia imetufananisha na mzabibu. Biblia inasema Yesu ndiye mzabibu wa kweli na sisi tuliookoka ndiyo matawi. Baba yetu wa mbinguni ndiye mkulima, anapalilia ule mzabibu ili uendelee kuzaa matunda na uendelee kunenepa na kukua na kuwa na mizizi ina nguvu. Sisi ni matawi. Biblia inasema matawi yanaoshwa yanaendelea kuzaa matunda. Sisi ni matawi.
Biblia inasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora. Wale watakatifu kwa njia ya neema, wale wamemwamini Kristo, wakaoshwa kwa damu ya mwana kondoo, wakafanyika safi kwa Kristo Yesu. Hao ndio watakatifu walioko duniani, na hao ndio peke yao watakaomuona Mungu. Maana bila Yesu huwezi kumwona Mungu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu aendaye mbinguni bila kwa kupita kwa Yesu. Na ndio maana tunasema tunagojea ujio wa pili wa Yesu, maana Yesu anarudi mara ya pili. Na wakati atakaporudi mara ya pili, hata ikanyaga hii dunia, hata ikanyaga hii dunia. Biblia inasema atasimama pale mawinguni. Akishasimama pale mawinguni, Biblia inasema atawatuma malaika kwenye pembe nne za dunia ili waende wawakusanye wote ambao wamemwamini Kristo, wakaoshwa kwa damu ya mwana kondoo, wakaokoka, wakawa safi katika Kristo. Hao ndio wanaitwa kanisa, na hao ndio wataenda kuchukuliwa, yaani kupelekwa kwa Yesu. Hata kama utapata ukiwa kaburini, Biblia inasema utafufuliwa, utapewa mwili mpya, utakwenda kumlaki Bwana wako hewani. Yesu hata ikanyaga hii dunia mara ya pili. Alibesha ikanyanga, akaizoea na akatoka, hata ikanyaga tena. Mara ya pili atasimama pale kwenye mawingu. Soma kwenye kitabu cha Wathesalonike 4 mstari wa 16. Soma kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo 24 mstari wa 29. Uone Yesu hatakanyaga hii dunia mara ya pili. Biblia inasema wote wakisha kusanywa, hata wale walikuwa wamekufa akafufuliwa akapewa mwili mpya, wataenda kumlaki Bwana wao kwenye hewa. Biblia inasema Yesu atawachukua, atawapeleka kwenye makao ambayo alienda kuyaandaa. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnapomwamini Mungu niamini na mimi Yesu, maana makao ya Baba yangu ni mengi. Kama yasingelikuwa hivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali, na yakisha kamilika nitarudi mara ya pili, ili nilipo mimi Yesu nanyi muwepo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Yesu aliyoyatoa kinywani mwake. Akasema ameenda kutuandalia mahali. Kuna Yerusalemu mpya, nchi mpya na mbingu mpya na ardhi mpya ambayo itakaliwa na watakatifu. Sio hii. Biblia inasema kuhusu hii tunayoikanyanga. Biblia inasema hii mbingu unayoiona na hii nchi ambayo unaiona itakunjwa kama karatasi, itaharibiwa. Alafu baadaye kutashuka nchi mpya na mbingu mpya. Hiyo ndio itakaliwa na watakatifu. Yesu hataikanyaga hii dunia mara ya pili. Soma kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 7. Wacha nikwambie mpendwa, tutakwenda kuishi pamoja na Yesu. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema maskani ya Mungu itakuwa pamoja na watu wa dunia. Yaani watu wale waliookoka, sio watu wa dunia. Unajua nikizungumza habari ya watu wa dunia, watu wa dunia ni wale watu ambao hawajaokoka. Lakini ukiokoka wewe unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Biblia inasema wewe sio mtu wa dunia tena. Wewe ni mtoto wa Mungu. Na Mungu ana uchungu na watoto wake. Hakuna baba ambaye hana uchungu na mtoto wake. Hakuna. Hakuna mzazi ambaye hana uchungu na mtoto wake. Hata baba wetu wa mbinguni ana uchungu na watoto wake. Na ndio maana Mungu anatulinda usiku na mchana ili tupate kuona wema na utukufu wa jina lake. Na ndio maana ukiangalia katika dunia, watoto wote wa Mungu, Mungu anawalinda usiku na mchana. Ndio maana Mungu akaahidi na akasema, hakuna silaha itakayopangwa kinyume na watu wa Mungu inaweza ikafaulu. Hakuna. Hakuna silaha itakayopangwa kinyume na wana wa Mungu itakayofaulu. Kwa nini? Mungu anatulinda usiku na mchana, wale ambao wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hivyo wacha nikwambie mpendwa, Kaa vizuri ndani ya Yesu. Fanyika kuwa mtoto wa Mungu ili maisha yako yapate kusimama vizuri. Na hapo ndipo utaweza kumuona Mungu, na hapo ndipo utaweza kuona wema na utukufu wa Mungu. Na hapo ndipo utaweza kuishi maisha mema. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Wacha nimalizie hapo mpendwa, na Mungu akubariki sana. Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya wema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya neno lako, na kushukuru kwa ajili ya wote ambao wamekuja ili wapate kusikia neno lako. Bwana, neno lako ni uzima, neno lako ni nguvu, neno lako lina uwezo wa kubadilisha wanadamu wote. Na Bwana, ninaamini hili neno halijatoka bure, bali nimeingia ndani ya mioyo ya watu wako. Na Bwana, ninaamini linakwenda kuwabadilisha na maisha yao yatabadilika kabisa na yatakuletea sifa na utukufu Bwana Yesu. Bwana, nasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa pamoja nasi, tulinde na utuongoze Bwana. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu, nimeomba tena nimeamini. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Na ninaamini ukishika hilo neno vizuri na utende hilo neno, wacha nikwambie, your life will never be the same again, kwa sababu Yesu anarudi mara ya pili. Na nataka nikutahadharishe mpendwa, Yesu alizungumzia habari ya dalili ambazo tutaziangalia ili tuone na tujue nyakati za kurudi kwa Yesu. Karibu dalili zote zimetimia. Kama ni vita imeshatokea kutoka kwenye falme hii na ufalme mwingine. Karibu dalili zote alizozungumza Yesu zimetimia. Tunaweza tukasema kama 80% kama hazitatimia zote. Kwa hiyo ndio maana tunasema, na wakati tunaosema Yesu amekaribia kurudi, usije ukaona kama sisi hatuelewi, kwa sababu dalili Yesu alizozizungumza zimetimizwa nyingi na zimebakia kidogo, zile hazijatimia. Kwa hivyo wakati tunapokuambia Yesu yuko karibu kurudi, amini. Wewe angalia dunia inatembea kwa mwendo wa kasi sana. Angalia mambo ya technology, uone vile inatembea kwa mwendo wa kasi. It is moving very fast. Angalia yale magari yanayotoka kila siku. Juzi nilikuwa naona mfanyabiashara mmoja wa Amerika ambaye anaitwa Elon Musk. Sijui ni mwaka jana nilikuwa naona aliuza magari yake 1,790,000 na kitu. Yaani magari yake tu ile ameunda aliuza 1,790,000 na zaidi. Magari yake tu akiwa peke yake. Wacha kampuni zingine, kampuni yake 1,790,000. Hebu fikiria mpendwa. Just imagine. Kuna watu wana pesa nyingi. Hata ukiwa na pesa nyingi, wacha nikuambie, maisha ni yale yale. Maisha ni yale yale. Usipomuogopa Mungu ukaokoka, Mungu akusamehe, akupe maisha mema. Hata uwe na pesa nyingi, hakuna maisha utakayopata. Maana Mungu hapendelei watu kwa sababu una pesa. Hapana. God is not a respecter of persons. Mungu hapendelei watu. Lakini mtu yeyote akimwamini na kufanya mapenzi yake, Mungu humsikia na kumtimizia yale anayoomba. Kwa hivyo mpendwa, Mungu hana upendeleo. Kimwamini, uwe maskini, uwe tajiri, uwe wewe una Ni wa wapi, umetoka wapi, haijalishi mpendwa. Mungu hana upendeleo. Ukimwamini anakupokea, anakupa neema yake, anakuosha dhambi zako zote, unakuwa safi kwa damu ya mwana kondoo. Maisha yako inapata kubadilika na maisha yako ina change na unaokoka mpendwa, kwa sababu kuokoka sio ombi, is a command. Kama unataka kwenda mbinguni lazima uokoke. Kama unataka kwenda mbinguni lazima uokoke. Kama unataka wakati utakapokufa uende mbinguni lazima uokoke. Hata kama unakwendaka kanisani kila siku, kama haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wacha nikuambie, maisha hayo yako yote ya kwenda kanisani kila Jumapili itakuwa ni bure, haitakusaidia, kwa sababu Mungu anataka kuleta uhusiano bora kati yako na yeye. Dini haiokoi, Yesu ndiye anayeokoa. Dini inaweza ikawa nzuri kabisa na mchungaji wake anaweza akawa mtu ambaye anajua kuhubiri vizuri, lakini ukweli ni kwamba dini haiokoi, mchungaji haokoi, ni Yesu tu anayeokoa. Mchungaji hawezi kukusamehe dhambi, anaweza akakuuzia mafuta wende ukanyunyize ndani ya nyumba yako, hiyo anaweza akapata na akakuuzia na ukanunua. Anaweza akakutamkia baraka, maisha yako ikapata baraka, hiyo ni vizuri na itakusaidia, lakini hawezi kukusamehe dhambi, hawezi kukufanya uende mbinguni wakati utakapokufa. Usipokutana na Yesu akuokoe, hiyo ndiyo njia peke yake ya kwenda mbinguni. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hauwezi pita kwenye njia nyingine isipokuwa njia ya Yesu. Kwa hivyo dini ni nzuri, lakini bila Yesu haiwezi kukusaidia. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Wewe ambao umekuja umenisikiliza mpendwa, na sio kusikiliza peke yake, bali umepokea neno lake Mungu. Mungu akubariki sana. Na kama uko hapo ungependa kumpa Yesu maisha, rudia haya maneno nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, leo hii nimesikia neno lako, ninatubu dhambi zangu zote kwako wewe Yesu. Nioshe, nitakase kwa damu yako na kupokea kwa imani ndani ya moyo wangu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu, useme amen. Ukisema hayo maneno ukimaanisha ndani ya moyo wako, unaokoka mpendwa, maisha yako yanabadilika, unakiwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama mapya yanakuja katika maisha yako. You become a new creature. Na ukisha kuwa kiumbe kipya, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na ukishafanyika kuwa mtoto wa Mungu, Baba Mungu ana uchungu na watoto wake. Mungu anakufunika kwa mabawa yake, anakulinda usiku na mchana, anahakikisha maisha yako imesimama vizuri. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, akutendee mema. Jambo lingine mpendwa, ukihitaji maombi, tuko hapa kwa ajili yako. Labda unaweza ukawa umelemewa katika jambo moja ama jambo nyingine, ni vizuri kuitisha maombi na Mungu atakubariki sana. Nataka nikupe namba yangu mpendwa, labda ungependa kuniuliza swali ama maombi, unaweza ukatumia hiyo namba ya 0723 0723 444 131, 0723 444 131. Ukini SMS na hiyo namba ama unipigie utanipata. Ukiwa na swali lolote nitakujibu linalohusiana na habari ya Mungu. Na ukihitaji maombi tutaomba na Mungu atakufungua. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, akutendee mema. 0723 444 131. Na Mungu akubariki sana. Haya, jambo la tatu, ukitaka kusimama na kazi ya Mungu umekaribishwa mpendwa. Unaweza ukatumia hiyo namba kama ni kutuma sadaka 0723444131 ama 0723444131. Kituma kwa hiyo namba itafika na Mungu atakubariki sana. Na ukitaka kuleta hapa itakuwa imefika pia. Kwa hiyo wale wote ambao wanatoa sadaka zao, nataka tuombe tu, tuweke sadaka zenu machoni, yani mikononi mwa Mungu, na Mungu atakubariki sana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya wema na utukufu wa jina lako Bwana. Wote wanaotoa sadaka zao, wote wanaotoa zaka zao na michango yao, Bwana pata kuwabariki na kuwatendea mema. Wainue katika kila njia Bwana. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. Mungu akubariki sana, akutendee mema. Ukiwa na sadaka unaweza ukaleta hapo na Mungu atakubariki sana. Wacha nikuguzie nyimbo kama mbili nipumue kidogo na Mungu atakubariki sana.